Sasa tumeanza, ilikuwa nadhani juma ngapi? Ilikuwa Jumamosi. Tunajua tuna harakati ya wasichana sisi, ukiamka mwingine afagie, mwingine afanye nini kazi za nyumbani.
Yeah.
Nikasikia nikaitwa, "Ifra, njoo uende sokoni." Sasa mimi naye nikajaribu kutriki sasa, nikaanza kumwambia, "Ah, kwani ni zamu yangu, si ni zamu ya Faria?"
Okay. Okay.
Akaniambia, "Wewe njoo uende." Nikasema, "Eh, aliniambia nitatuma." Umeona sasa nilikuwa najifanya nakataa nione kama ndio haya leo itakuwaje.
Imekuwa. Okay.
Nikamwambia basi alitumwa jana, mimi nimeenda jana, sasa naenda mara mbili.
Yeah.
Ah, wewe ndio utaenda. Nikakumbuka ile neno aliniambia, utaenda.
Okay. Okay.
Sasa nikachukua mfuko wangu na hela. Kwenda wapi?
Sokoni.
Sokoni.
Okay.
Ule mtoto amenifuata.
Kapo kale.
Ah. Yaani hapo lazima uende na bodyguard.
Ukifika njiani ukisema ukapiga tu makofi, wewe rudi huko. Usinani.
Sasa ndo unajitafutia bure tu mafimbo ya bure. Afadhali tuende na amani tu.
Ah, kanaenda kuripoti.
Sasa uende na amani urudi na amani.
Ukikapa hela hapo kanunua biskuti pale mtoto acha.
Ehe. Yaani hapo sasa mtoto mmoja kitu kidogo hivi kimevaa mikanzu, sasa utawezana naye?
Au na venyewe ndio vile vishafundishwa viaminifu, vitiifu.
Ameshafundishwa itikadi kali.
Ah.
So baada ya kufika pale sokoni ndani pale, nikasema sijui mtoto alizubaje, nikamkwepa.
Okay.
Nilipomkwepa nikaanza kukimbia nitafute kanisa iwepo.
Okay.
Sasa nikasema kanisa iko wapi? Naanzia wapi? Naanzia wapi? Nikaingia mpaka huku, mpaka yani huku juu. Sasa nikakuta wale vijana bodaboda. Na pale mwanzo wakati aliniambia utakutuma na utatafuta kanisa, akaniambia nitakuandalia mtu ambaye atakuonesha.
Okay.
Sikujua ni nani.
Okay.
Nilipoingia pale, kuna vijana bodaboda, unajua wasichana wa boda wapande pikipiki vile nimekuambia. Nikaona kijana mmoja wa pikipiki ameniangalia. Sasa nakashangaa kwa nini huyu ananiangalia, ngoja nimuulize. Nikamwambia, "Ah, nataka unisaidie." Nikusaidie nini? Sasa wale wanakuja bodaboda pale ama mataksi pale wanaishi sehemu inaitwa yani ni kutoka Garissa kama unakuja upande wa Nairobi, yani kama unakuja huku Kenya huku.
Yeah.
Kuna mto. Kuna mto na kuna bario ambayo kule ni Garissa na kule ni Tana River.
Okay.
Ambaye hapa sasa ukitoka huku ukifika ile boda lazima ukaguliwe kwanza.
Ah, sawa.
Sasa huwezi pita.
Huwezi kupita hivi hivi.
Yaani huko Garissa tu, hapa Garissa ni hapa Garissa Kenya tu, lakini hata kama hapa ni Kenya, hata ukienda pale mpaka lazima wajue kama umetoka Somalia au umetoka wapi.
Okay, sawa.
Sasa pale kuna mto na ni baria na mto. Sasa hii mto imegawanya Garissa na Tana River.
Ah, sawa.
Panaitwa sehemu ya Tana River, ambayo pande ya Tana River Wakristo wapo.
Okay. Okay, sawa.
Lakini huku kwingine Wakristo hapana.
Hakuna.
Kimoja kimoja tu.
Okay. Sawa.
Sasa wale ambao wanakuja kufanya kazi bodaboda huko na mataksini wanatokea upande ule kuja kufanya kazi huku kwingine.
Wakule. Okay, sawa.
Sasa nilipomuona nikamwambia, "Ah, kaka, nataka unionyeshe kanisa." Akaniangalia, "Akili yako timamu?" Nikamwambia, "Bwana, wewe na hijabu yako hivi utafute kanisa kwa lipi?" Nikamwambia, "Naomba unisaidie." Akaniambia, okay, nitakuwa msaidia lakini si unajua mimi mila yenu, mimi sikubebi na pikipiki.
Okay.
Sikubebi na pikipiki.
Piki piki.
Nitakuwa natembea huko. Wewe unanifuata nyuma pole pole, lakini usiniongeleshe kabisa. Nisionekane tunaongea na wewe pamoja.
Msionekane mko pamoja. Okay.
Sasa vile alikubali kirahisi, nikajua Mungu aliniambia nitakuandalia mtu akukuonesha.
Mtu. Okay.
Ikawa sasa mimi natembea, yeye yuko kule. Tukaenda, nakumbuka tena hiyo kanisa ilikuwa inaitwa AIC.
Si.
Ilikujanga ikachomwa na Al-Shabaab baadaye.
Alshababu walichoma.
Walizichomanga haya. So nilipoingia pale, alipokaribia pale, yeye akafanya kama anaongea hivi. Ile kama anaongea na mtu kule ndani. Kumbe ni kunionyesha ni hii. Yaani kama kunionyesha ni hii.
Ah, okay. Okay.
Sasa alikuwa ananiambia ukiona mahali nimefanya mkono hivi ujue ni hapo. Tulikuwa tumekubaliana.
Okay, sawa.
Sasa yuko distance kama kule, mimi niko kama hapa, kama hayatuongeleshani.
Okay.
Sasa akafanya hivi nikajua ni pale ameni point.
Okay.
Sasa pale kuna gate kama ya chuma chuma hapa kama vile.
Yeah.
Siwezi ingia direct kwa gate.
Yeah.
Ikabidi nizunguke kwa fence kwa sababu ilikuwa fence ya mti mti, sio kuta ule. Ikabidi nikapenya penya kwa ukuta nikaingia.
Okay.
Sasa nikakuta makwaya wale na wachungaji. Sasa hao kuniona akataka kutoroka.
Nani?
Si watu pale kanisani wanaona kama nakuja kulepua labda.
Ah, wakajua mzee wa kazi amekuja kutumaliza hapa.
Eh. Si kwa sababu nilikuwa nimevaa nini na mahijabu na nini.
Ah, okay.
Na sio kawaida mtu kama huyo kuingia pale.
Ah, kuingia pale. Lakini ni sehemu ya watu wa vile kujilipua. Ndio maana wale watu wakakimbia wakajua kwamba design ya watu wa hivi waga wana tabia ya kufanya hivi.
Ndio, kwa sababu hujaisikia kwamba kuna university pale Garissa kama kusikia miaka nyuma nyuma kidogo. Waliua watu wanafunzi wote. Hujaisikia ile mpaka chuo ikafungwa.
Nilisikia. Nilisikia.
Ndio hayo hayo sasa.
Okay.
Meelewa pale kwa sababu pale majirani kuingia ni rahisi. Wakaua wanafunzi. Sasa pale ambayo wanafunzi walikuwa na ule na kwetu ilikuwa mbali sana.
Okay.
Watu wanafunzi wanatoroka wanapita pale kwetu. Wengine wanatoroka kiwa uchi, watu wanafunika na mashuka.
Okay.
So wakajua, so wanajua maeneo yalivyo.
Yeah.
Kwa sababu hata mchungaji akiona Mkristo anatoroka, anakuogopa.
Anakimbia.
Kwa sababu kwanza cha kwanza sio kawaida mtu kama mimi nimevaa mavazi kama hiyo kuingia pale kwanza.
Ulikuwa umepiga hadi huku?
Eh.
Yaani umeachia tu macho?
Nimeachia tu macho.
Ah, hiyo ya kibabe sana hiyo. Hiyo kwa kweli ndio maana watu
Sasa wewe unakuja hapo kwa kanisa utasimama?
Hapo kwa kweli itabidi niangalie.
Hawezi kusimama na wanajua maeneo hayo yako vipi.
Okay.
Ingekuwa mahali kama hapa, sio hakuna mshangao.
Kwa hiyo walikuwa mazingira ambayo wanaabudu lakini wana wasiwasi.
Wanajulikana.
Na wana wasiwasi.
Inajulikana pale, yeah.
Okay, sawa.
So nilipoingia nikaanza kutoa hii ya juu hivi. Nikamwambia, mimi sijakuja kwa ubaya. Wako kule Ikabidi sasa nitoe na ile hijabu ya juu ya kwamba kuonyesha mimi sina chochote.
Hauna chochote.
Sasa nikatoa ile hapa, nikatoa ile ya juu kuonyesha mimi sina chochote. Sasa tulikuwa wanabishana pale, ndo mmoja akakuja sasa kati yao. Tena nakumbuka ilikuwa mdada.
Okay.
Kujaribu kunifanya kama nimebeba kitu.
Ah, angalia kidogo. Ah, akajikuta askari.
Hakuna hamna kitu. Ndo mchungaji akanikaribisha. Akaniuliza, nikaanza kumwambia. Sikuweza kumaliza story kwa urefu kwa sababu ile time nimetuma mboga.
Sokoni.
Nikamwambia tu mimi nimeonana na Yesu na akaniambia nije niongoze sala ya toba. Sasa wewe ilikuwa yani mpaka alikuwa anataka kujua kwa nini yani it happen mtu kama mimi nikuja niseme hivyo.
Okay.
Nikamwambia ni long story na nikichelewa hapa nitapigwa, angalia hela hii na mfuko umepita. Naomba tu nisaidie.
Okay.
Nikaingia kanisani na nguo zangu ile ile.
Okay.
Nikapiga madhabahuni pale, nikasalisha sala toba, nikarudi. Hasa kurudi ndio nile mbio sasa.
Okay.
Hasa Mungu naye ni mkuu. Yaani Mungu wa ajabu. Wacha Mungu aitwe Mungu kweli.
Amen.
Kwa sababu nikakuta yule mtoto bado anarandaranda sokoni ananitafuta.
Alikuwepo bado.
Anazunguka zunguka soko. Si unajua mama amepanga panga meza yao pale. Yaani kama anazunguka ananitafuta. Na Mungu alimpatia akili ya kurudi nyumbani kusema Ifra sijamuona.
Okay, sawa.
Hapo ningekuwa nikishida. Nikakuta kama wewe sasa unifuate nyumba, mbona hujaniacha utembee wakati natembea?
Yeah.
Sasa mimi namgeuzia yeye Kiswahili. Kumbe mimi nimetoka najua nikotoka.
Okay, sawa.
Nikakuja sokoni, nimeshanunua nyama yangu, viazi, kila kitu, nikaenda nyumbani.
Yeah.
Kwanza nilichapwa kwa sababu ya kuchelewa.
Mlichelewa. Okay.
Mtoto anauliza akasema, sijui tulikuwa tunazunguka pale nini nini. Kwanza mimi ndo nilichapwa. Nilipochapwa nikaambiwa sasa. Chakula dakika ngapi hivi?
Dakika 5.
Dakika 5.
Sasa tutawapikia vibichi.
Sasa dakika 5 unapikaje kwa mfano? Nikaasha jiko mbili pale, moja nikabandika maji ya wali. Huku nikabandika nyama, huku nikaanza kumenya zile viazi. Huku nikilia sasa. Dakika 5 nafanyaje?
Okay.
Tena na sasa wameshika mamkanda ile kuniambia dakika 5 ikipita basi.
Okay.
Sasa nikiwa jikoni mpaka naanza kulia machozi sasa. Naambia Mungu, kama wewe Mungu ule uliniita na wewe ndio uliniambia niseme hivi niokoe. Wakati nakangana kangana hivi na menya menya sijui viazi vyangu pale. Kabla sijamaliza ile viazi, nikimenya viazi, umenya viazi eh?
Yeah.
Unakata mara pisi mbili.
Pisi mbili.
Nikikata pisi mbili hapa msalaba, hapa msalaba.
Aina ukikata unatokea msalaba.
Msalaba huku, msalaba huku. Viazi vyote.
Okay.
Binamu yangu kuja pale akaanza kusema hizo majini zako zinaingia paka kwa viazi, ndio ananiambia mimi.
Okay, ilikuwa misalaba ambayo inaonekana kabisa.
Msalaba kabisa, unaona kama msalaba.
Okay.
Yaani hata wewe ningekuonyesha hivi unaiona kweli.
Okay.
Si hata iko inajificha. Yaani kitu kikata katikati huku unakuta msalaba. Huku imejiandika. Ule binamu yangu akakimbia kuita kaka zangu na mashangazi zangu.
Yeah.
Njooni muone ile viazi Ifra amenunua. Kuja kukata. Wamefanyaje? Kwani umeandika andika hizi? Mimi sijaandika. Sasa baka wakaanza kufanya hivyo waone kama ni rangi.
Yeah.
Kumbe ni viazi wanafanyaje? Wanakata. Wamefanyaje? Kama mimi sijafanya kitu. Wakasema weka viazi zako ya majini huko, hiyo vitu vyako vinakusumbua wewe, majini ziko kwa mwili yako hiyo.
Okay.
Wakatuma ule binamu yangu akakimbia na haraka haraka alete viazi.
Anue vingine.
Kwenda kuleta viazi huku nikiblenda mimi zile nikisaga nyanya ile. Kuleta viazi akaniambia chukua viazi. Umenye saizi haraka.
Okay.
Nikaanza kumenya viazi, kimenya viazi ni vile vile. Haya mimi sijaleta sasa.
Vinatokea vile vile. Okay.
Nikamwambia mnanipiga bure. Viazi huyu ameleta labda amenunua sehemu tofauti na huyu nimemtuma tena nimeandika mimi sijaandika.
Yeah.
Wakaanza kusema sasa hizi viazi zote ziweke kule. Upike tu roast ya tomato na hiyo nyama nini nini. Wale nini wakule na wale. Nikamwambia sawa, kaondoka.
Okay.
Sasa nilikuwa naendelea kublenda nini? Nilikuwa nalia sasa. Tena wananiambia tukirudi hivi tumekaa kwa meza tufuate na chakula. Angalia hiyo punishment sasa.
Okay.
Sasa nafuataje na chakula hata sijaweka?
Bado. Huwezi kwenda.
Ikaanza kulia, baada ya kulia ile naambia Mungu basi niokoe kwa haya madhabu, adhabu hii naipata. Kidogo kidogo nikiwa naendelea kusaga ile, nikubize kusaga ile nyanya. Yesu akatokea pale. Akaniambia pua hiyo wali. Nipue wali?
Yaani utoe uweke pembeni.
Wali wenyewe sijaweka kwa maji.
Eh?
Wali wenyewe bado sikuwa nimeweka kwa maji. Na ngoja maji chemke. Lakini nikasikia nikaambiwa nini? Pua hiyo wali.
Okay.
Na poaje wali na kwa sasa mimi ziko huku jiko, mimi nimekaa huku.
Okay.
Nikiangalia hivi mbona imeshaiva tayari.
Na haukuweka?
Sijaweka hata, sijaweka kwenye maji. Yaani nimetu weka, tumebandika maji ili chemke kwanza ndo niweke.
Okay.
Nikaenda nika bandua ile wali.
Okay.
Sasa kukakaa kidogo akaniambia poa na ile nyama. Nikipoa nikiangalia ile nyama imeshawekwa tomato na tomato gani. Nikiangalia hii sufuria, unajua sasa ukiwa na kuna kitu nafanya lakini mawazo haipo pale.
Okay.
Mimi nina unajua uko na sufuria alafu naweka ile blender ile.
Yeah, Ndio.
So unafanya hivi ndio itokee huku. Sasa aliponiambia nitoe na roast, kuangalia huku kwa sufuria hamna tomato.
Ambao ulikuwa una Yeah.
Si mimi najua naweka inaingia huku. Kumbe hamna hata tomato hata kidogo, kama sufuria ilioshwa.
Okay.
Nikiangalia kweli tomato roast huku
iko tayari.
Hasa nikaanza kuangalia hivi. Yaani sasa vitu zinanijaa kwa akili, maswali mengi, mambo mengi. Nikatoa ile ninio roast ya nyama pale. Hasa nataka nifuate kule hotpot, nikaweke nipelekee.
Okay.
Akaniambia hotpot ndio ile pale weka. Hotpot ilitokaje kabatini mpaka pale?
Vitu vyote hivyo ni ndani ya muda gani?
Yaani sijui nitakwambia dakika moja, sijui ni sekunde, sielewi.
Okay.
Yaani kama huku poa na huku poa na hotpot ile pale.
Kila kitu kiko tayari.
Tayari.
Okay.
Mimi nikabeba nikapeleka, sema wewe mtoto umezidi, unataka kutuletea vitu mbichi hapa. Tumetoka jikoni sasa unatuletea chakula hapa. Sasa umeniambia dakika 5.
Na iko tayari.
Nimeileta. Sasa hapo nikaanza kuwa na ujasiri fulani. Eh? Yaani na nguvu fulani, yaani najisikia raha, yani unaona yani kuna mtu nyuma yangu ambayo
ni mwamba.
Kumbe hizi vitu vinitingizi tingizi hizi. Umeona yani nikaanza kuwa sasa na kiburi na nguvu fulani, yani kuna kitu sasa utaniambia sasa.
Kujiamini.
Kujiamini.
Kwa sababu uliye naye unamjua.
Mimi nikasimama hapo, wakaniambia haya. Pakua hapo, nikapakula, akaniambia simama hapo kama mfanyikazi. Nimekuwa kama mfanyikazi wa nyumbani.
Okay.
Simama hapo kwanza tuonje kama ni mbichi au imeiva.
Okay.
Mimi nimesimama pale na ngoja sasa. Na huko wakishika mkanda.
Ah, wanao pale.
Iwe kama nitawaletea vitu vya kuzi nipigwe. Wakapakua wakaanza kula. Wakiwa wanaendelea kula, nikakuta mmoja anafanya ile roast. Juu Wasomali tumezoea kula na mkono.
Yeah. Ina test.
Yeah. Wamepika pikaje? Sasa kwa sababu ile ujasiri ambaye nilimuona naye huyu Mungu wangu ambaye namfuata. Nikaanza kumwambia ni Yesu amenisaidia kupika.
Okay.
Sasa hakuna cha kuficha sasa, ikawa sasa nasema na wazi sasa. Ni Yesu amenisaidia kupika. Unaona Mungu wangu nafuata?
Okay.
Unaona Mungu nawaambia? Kwenda kwa shetani wewe. Wananiambia hivyo.
Okay.
Nikasimama hapo kama vile unakuta wafalme wanakula alafu wafanyikazi wamesimama kwanza wamalize kula. Imagine kwa nyumba yenu. Kwenu kama ndugu zako.
Okay.
Lakini unafanyiwa hivyo. Nikasimama kwa sababu sina uwezo. Wakamaliza ile vitu vyao wakanipatia, sasa mimi nikaenda nikakula zile imebakishwa pale. Kaenda jikoni kule sasa. Nikala sasa nikawa yani nafurahi na kwa moyo yani.
Yeah.
Kweli huyu Mungu kweli.
Mwenyewe halisi.
Yeah. Imekuwa kwaje hivi?
Okay.
Kwa sababu sijasema nimefanya uchawi, nimejua uchawi wenyewe sijui. Umeelewa?
Okay.
Sasa ndo sauti akakuja akaniambia viazi nimefanya kisudi hivyo ile wajue.
Ah, ili wajue. Okay.
Basi siku ile ikaisha.
Kwa hiyo sasa ndugu zako pale walikula chakula kutoka mbinguni au kilitoka wapi kile?
Yaani nitasema ni Mungu tu. Sijui niseme ni Mungu alipika, sijui ni Mungu ndo alifanyaje. Yaani ni kitu ambaye imetoka kwa Mungu.
Walipendelewa kweli. Walipendelewa kweli, ndio kula chakula kutoka mbinguni.
Kwa sababu mimi nimeweka wali, maji ya wali pale, nimeloweka tu mchele pale na ngoja sasa ichemke niweke. Huku nyanya nimebandika, ni nyama nimebandika, lakini nilikuwa na blender ile nyanya, nisaga ile nyanya.
Ndio.
Huku nikilia nikiambia Mungu niokoe.
Okay.
Kwa sababu najua nisipofanya hivyo akirudi hapa ni kichapo nyingine tena. Yaani hii mwili imekuwa ni mwili kama punda kuchapwa 24 hours.
Okay.
Yaani ni maumivu. Mungu kama wewe ndio umeniita, mbona uniache hivi? Yaani najisemea kwa moyo.
Okay.
Unajua vitu vingine Ukiomba kwa huyu Mungu na ukamaanisha, yaani anaweza kufanya hata kwa sekunde,
Katika roho na kweli,
kwa sababu Mungu sio mwanadamu. Kwa sekunde kabla hata hujamaliza ile neno, ameshajua ulikuwa unataka kutamka nini, akafanya pa, ikawa tayari.
Ni imani yako.
Imani yako
na namna ulivyojiweka mahusiano yako na yeye.
Na Mungu. Na unamwaminije? Kwa sababu Mungu azomwamini ya kwamba yupo na yuko hai.
Huo ndo uzuri wa Yesu Kristo. Ana mahusiano na watu wake.
Connection.
Ndo Mungu mimi nasemaga pekee katika ulimwengu ambaye ana mahusiano na watu wake.
Ni Mungu Ni Mungu ambaye alipokuja kimwili na aliporudi akatuachia Roho Mtakatifu, hajatuacha bure. Akatuachia Roho Mtakatifu ile tuwe connection sisi na yeye. Ya kwamba kupitia Roho Mtakatifu niko na huyu Mungu. Kwa sababu Roho Mtakatifu anatoa maneno huko anakuletea. Tena sasa anakuletea safiri siku mbili, ni kama tu umeme Hapo hapo umeshakufikia.
hapo hapo. Kabisa. Ulikula kile chakula. Nataka uniambie tofauti ya vyakula vyote ambavyo ushakupika wewe, ushakupikiwa, ushakula kwenye hoteli na kile chakula ambacho Yesu siku hiyo alikiweka hapo, hicho cha siku hiyo kina tofauti gani katika ladha unapokila mdomoni?
Yaani naweza kukuambia ni chakula ambaye sijai kula tena mpaka wa leo, sijaiona chakula kama hiyo mpaka leo ambaye niko hapa.
Okay.
Kwa sababu wale wenyewe sijui ilipikweje. Na nilikuwa naona wali ni wale ambayo labda ile za high class. So unajua mchele inatofautiana eh?
Yeah.
Wakati unaenda kununua kuna 1000, kuna 2000.
2000.
Sasa nikiangalia nimenunua ya 1000 na kitu, na nikiangalia vile imepikwa utafikiri ni zile za 2000, 2300, yani zimeachana kiwachana hivi.
Safi kabisa.
Umeelewa mpaka hapo? Alafu ile mchuzi wenyewe sijaweka mimi viungo, sijui viungo ilitoka wapi. Viungo ambayo hata ikiwa kwa meza ile ikifunguliwa tu ile hotpot, ile harufu inakuja kwako umeshashiba tayari. Na sikuweka hata viungo
kimoja.
Mimi nilikuwa busy na ile nini hiyo nyanya.
Ah, singekuwa kama ni leo leo ningekomba na mimi sahani moja kidogo.
Yaani sijawahi ona kitu kama hicho tena maisha yangu.
Hiyo inanikumbusha kwamba tunaona zamani wakati Yesu yupo katika mwili, yani ulimwenguni. Unakumbuka pale ambako aliwahi kuwapa chakula watu, sijui samaki na nini. Hiyo tunasoma kwenye nini, kwenye maandiko. Lakini kwako akafanya live. Kwa hiyo yuko hai mpaka leo.
Yaani yuko hai na yale ambayo ninasema hapa hivi haijatendekea mtu mwingine ama ni si kwa hadithi ya mtu mwingine. Ni mimi kama mimi hapa ilinitendekea.
Okay.
Ndio leo ambaye leo hapo kaanza kunitingiza mimi kuniambia tu Yesu Yesu, nakwambia ndugu yangu ni ngoe. Kwa sababu sio historia, ni kitu nilinitendekea mimi.
Halisi. Victoria.
Yeah.
Ushindi.
Ushindi.
Umeshinda vita vingi.
Vita vingi. Umeona?
Yeah.
So baada ya kula kuosha vyombo kale nikaenda shule.
Okay.
Siku ya pili.
Yeah.
Hapo sasa wakaanza kupanga mpango ya kwamba nikimaliza kidato cha 4 niozeshwe.
Ah, uolewe.
Niolewe.
Okay.
Nilipomaliza kidato cha 4
Yeah.
nilipita tu mtihani vizuri na Mungu alikuwa yupo.
Yeah.
Akanisaidia, ingawaje kazi ilikuwa tu sipati hata sikuwa napata hata nafasi ya kujisomea. Yaani wengine wamekaa kwa meza wanasoma, mimi nafanyishwa tu kazi.
Yeah.
Yaani kama kuadhibiwa.
Okay.
Lakini walishangaa na huyu Mungu wangu ambaye anapata wote niliwashinda mtihani.
Wote waliwashinda.
Umeelewa mpaka hapo?
Okay.
Wakaona sasa wewe ngoja tukuozeshe. Wengine wanapelekwa chuo kikuu. Nikatafutiwa mume wa miaka 48, mimi niko na miaka 17.
Mume wa miaka 48.
Eh.
Asili blaza sana hilo.
Sasa nikitembea na mtu anasema Ifra ni baba yako.
Ni baba kabisa.
Umeelewa mpaka hapo? Tena nakumbuka
anakaribia uzee huyo. Anaelekea uzee.
Na tena cha ajabu mtu alikuwa mwanajeshi.
Ah, mwanajeshi kabisa.
Kabisa.
Okay.
Lakini sasa alikuwa anafanya siri. Sasa na huko unajua sisi naye ni Kisomali, ni kama mila ya Wamasai kuozesha wasichana wakiwa wadogo.
Ah, okay.
Hiyo mila ipo pia kwa Wasomali. Na unaweza kuozesha hata mtu hata hujaimuona. Hiyo siku unamtorana kwa harusi.
Okay. Ni kulazimisha.
Humjui? Yeah.
Ah, okay. Hujui. Taarifa unakuwa nayo huna.
Ya kwamba
unaolewa, unatakiwa kuolewa.
Nimeamua nitaolewa wewe. Lakini sasa sijui ni nani wala simjui.
Unakwenda kukutana naye siku hiyo.
Eh.
I see.
Na ndio mila ya Kisomali. Unakuta unaambiwa boma fulani kuna mtu anatoka boma, wewe hujamuona, labda hata siku hiyo ndo utamuona. Ama ametoka kijiji kingine ya jirani.
Ndio anakuja kukuposa wewe, lakini hujawahi kutana naye.
Lakini ule sio masharti katika imani, ila ni utamaduni wa Wasomali.
Ni utamaduni wa Wasomali.
Okay.
Ni utamaduni wa Wasomali na pia Uislamu inapenda yani kusema ya kwamba msichana akifika ile Umri wa kuolewa ama akivunja ungo, ni vizuri apewe mume.
umri wa kuolewa. Okay.
Vile pia nini? Unaona?
Yeah.
Yaani kumstiri.
Kumstiri.
Kumstiri, yeah.
Kwa nini hajastirika?
Sasa ndo hapo. Yaani sijui anachukulia, yani kama hawachukulii wanawake kama ni kitu muhimu sana yani.
Ni kitu fulani hivi.
Yani
Okay, ndo pia ndo maana tunaona pia, au ngoja nisiongee.
Okay. So waka niambia hiyo baba ule. Sasa ile siku alifanya harusi kimya kimya. Mimi sijui mtu. Nakuta tu nimepakwa mahina hizi zile watu wanapakwa hina.
Au umepakwa pakwa.
Sasa naandaliwa pale, watu wamepika mapilau pale.
Unaandaliwa. Ndani yako unajisikiaje wakati hayo maandalizi yote yanaendelea?
Nilikuwa nalia sasa na nilikuwa nafanya nini? Hata ile vitu ananipaka paka na natoka kwa sababu ya kulia.
Okay.
Kwa sababu kwanza cha kwanza mimi bado mdogo. Miaka 17.
Okay.
Huyu mwanaume simjui. Wala sijai kutana mimi na yani hata boyfriend sijui, sijai kuwa na boyfriend yote.
Okay.
Yaani swala ndio pia sijui. Na ule mtu naenda kutanisha nani mtu kama baba yangu nimekaa naye hivi. Can you imagine?
Ni wakati mgumu sana.
Yeah. So baadaye nikapelekwa kwa mume pale.
Okay.
Yaani nilikuwa nalia tu, nalia tu.
Au kapelekwa?
Yeah,
mara kwanza unamuona uliona, yani uliwaza nini ulivyomuona?
Yaani niliwaza, nilikuwa natamani hata sijui nife pale tu, yani niondoke duniani. Kwa sababu yule mtu ambaye unaenda kumface, unaenda kushare naye kitanda kimoja ni baba yako.
Mtu mzima sana.
Mtu mzima kama baba yako. Hebu niambie na wewe mwenyewe unamface vipi?
Ni ngumu.
Utamwangaliaje ama mta kwa pamoja vipi yani? Yani
Kwa hiyo yeye anaona kawaida tu anafurahia.
Kawaida kwa sababu kama ameshazoea yule kuoa mwanamke kuacha kuoa, kumbe ndo tabia yake, waniambii chochote.
Ah, okay.
Umeelewa mpaka hapo?
Sawa.
Yaani hao walikuwa wanataka tu wakate haya ambayo mimi nayafanya.
Okay, sawa.
Ya kwamba nikikaa kwa ile boma sasa hakuna namna ambayo nitafanya nini?
Yaani utatulia.
Nitatulia kwamba hakuna mambo ya Kristo, hakuna kitu nitafanya Imeishia hapo.
Habari za kwenda tena wapi zitakuwa zimeishia hapo. Lengo lilikuwa ni hilo.
Lengo lilikuwa ni hilo.
Okay.
Na kusikia huyu mwanajeshi akaona labda atanitisha na kabinduki hivi, yani akaona vile nitatoka pale.
Ah, okay.
Ya kwamba huyu akinifanyia hivi, wewe jaribu hii. Sasa hapo nitatulia.
Ah, Okay, sawa.
Ndio ilikuwa mawazo yao hiyo. So nilipoweza nikaenda kwa ule mbaba, yani nilikuwa naishi kama mateso fulani kwa sababu nikaandikiwa mfanyikazi. Na mfanyikazi alikuwa anatoka kule Tana River, ambaye nilikuwa nakwambia ni Mkristo, ametoka kule Tana River.
Okay.
Amekuja kutafuta msichana, amekuja kutafuta kazi huko.
Yeah.
Sasa nilikuwa naishi na yeye kwa sasa huyo msichana mwenyewe ni mkubwa kuniliko. Sasa ananiangalia na anasema, jamani. Sasa watu kichwani ni mzuri kweli jamani. Oh, ufanywe hivi mtu, mimi mwenyewe mkubwa kuliko wewe. Mimi mwenyewe nilikuwa sasa miaka 25.
Okay.
Wewe mtoto wewe. Sasa nikamwambia sina la kufanya mamangu. Sijui nakimbilia nani, sijui naenda nani.
Okay.
Kila jamii yote, familia yote imenigeukia. Nafanyaje? Wacha niachie Mungu ule aliniita tu, atajua mimi atafanya.
Okay.
Sasa mimi pale kwa sitting room pale, kwa sababu ilikuwa nyumba juu na chini ghorofa hivi.
Yeah.
Pale kwa TV nilikuwa napenda kuangalia kipindi cha huyu mama wa Marekani. Anaitwa Joyce Meyer.
Joyce Meyer.
Joyce Meyer. Kipindi cha Joyce Meyer anafundisha vitu vya Biblia na kuhubiri pale kwa TV.
Okay.
Nilikuwa napenda kumsikiza sana. Lazima niweke ile channel yake tu nisikize.
Usikie.
Umeelewa mpaka pale? Sasa nikikutwa nasikia niko pale kwa ile station. Oho. Pa pa, hebu niambie mtu mzima kama huyo na mimi vile nilikuwepo sasa. Hata sasa nimenenepa. Sasa nimeingia kwa Yesu sijui nimenenepa bure tu.
Kwa Yesu
Unajua kwa Yesu kuna raha. Hata usipokula nini na nini unanenepa tu. Yaani mwili hata mtu anauliza mwili imetoka wapi?
Okay.
Nilikuwa kama mwili kidogo, nilikuwa mdogo sana.
Okay.
Ukiona sasa hiyo mbaba kama huyo alafu akakupiga mangumi niambie.
Maumivu makali.
Huku pale mara pua itoke damu, mara mdomo itoke damu. Umeelewa mpaka hapo?
Okay.
Wewe usiache vitu vyako. Kumbe watu wako wananiambia mambo uko na wewe ni Mkristo, sio unafanya mambo ya Kristo. Kristo ni ukweli. Nikamwambia walikuambia ukweli.
Okay.
Sasa mimi nilikuwa nasema kwa ujasiri. Ni kweli. Sasa mimi nilikuwa nafanya kitu namwambia hivi ili nione kama ataniacha sasa.
Ah, okay, sawa.
Nikamwambia ni kweli, kama hujajua ni kweli. Ikawa sasa ananipunish na yeye huku.
Na huyu mbaba cha ajabu, yani huyu Mungu ndo nakwambia, huyu Mungu sijui yani ningejua tu mahali naweza kukutana naye saa hizi. Kuna vitu vingi ambaye nikiangalia huyu Mungu, acha tu aitwe Mungu jamani.
Okay.
Na yule ambaye bado hajapata huyo Mungu mpaka saa hizi anachelewa kweli.
Amen.
Umeelewa? Huyu mbaba ameoa wanawake hawa Hajaizaa naye hata mmoja.
watatu. Okay.
Hajaizaa naye Hata mmoja.
hata mmoja.
Mpaka yeye utakuta alikuwa ananiambia, watu wananiambia mimi tasa sizai. Sijui nini nini nini. Ukinizalia mtoto nitakununulia gari. Juu alikuwa ni mtu na hela zake.
Alikuwa vizuri.
Tajiri sana tu.
Okay.
Umeelewa mpaka pale nikamwambia mimi sitaki gari, utaokoka tu. Ukiokoka tu mimi raha ndio sitaki gari.
Okay.
Kwenda kwa bila mna shida rajim. Na mimi mambo kwa Kristo wewe. Nikakaa nikafunga siku 7. Nikafunga Nikamwambia huyu Mungu, kwa sababu tayari nimeshaingia ndoa.
siku 7. Okay.
Hakuna vile utaepukana naye.
Yeah.
Nikamwambia huyu Mungu unipe mtoto na huyu mbaba, jidhihirishe.
Okay.
Wewe ndani yangu mimi ili ajue yule Mungu na mabudu ni Mungu yupo kwa hai.
Okay.
Nikafunga siku 7 kuomba mtoto. Na yeye alisema ama wanawake wanne hajawahi pata mtoto.
Okay.
Nimepata paka hapo.
Vizuri sana.
Nikaomba mwaka ikapita, sasa mwaka wa pili nikapata mimba.
Okay.
Pata mimba ikakuja ikatoka ikatoka na miezi 3.
Miezi 3.
Yeah.
Okay.
Sikuchoka, sikukata tamaa. Nikaomba tena. Nikaomba, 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 nikafunga siku 7. Nikapata mimba tena.
Okay.
Nikakuja nikajifungua mtoto wa kike. Yuko darasa la 7 sasa hivi.
Okay.
Anaitwa darasa la 7. Anaitwa Amrili.
Okay.
Sasa hapo sasa kaanza kujisikia kweli mimi ni mwanaume. Nikamwambia sasa wewe, sitaki gari, sitaki mali.
Okay.
Nataka tu tukiri huyu Yesu tu basi.
Okay.
Kule kwingine ulikuwa miaka mingapi? Miaka nyingi. Ulioa wanawake wote walikuwa upande wa pili. Kwa miaka hiyo yote.
Okay.
Umefanikiwa?
Okay.
Hapana. Sasa mimi huyu Mungu wangu amejidhihirisha yeye, amejidhihirisha kwangu, uone kwamba huyu Mungu ndo sahihi, huyu hapa mtoto.
Okay.
Umepata mpaka hapo?
Nakupata.
Sasa kama 50-50.
Nusu nusu.
Nusu nusu kana mara anasema ibla mshtarajim.
Auzubillahi minash shaitani rajim.
Sijui nini.
Yeah.
Baadaye sasa kawa Yaani kweli alinunulia gari.
Mm.
Nilikuwa na gari tu kabisa.
Okay.
Alinunulia gari. Tukakaa nikaendelea tu kulea mtoto wangu kule, lakini mimi bado naangalia vile vipindi. Sasa huyu msichana kata anaenda kwao, weekend huwa anaenda kwao.
Yupi?
Huyu msichana wa kazi.
Okay, sawa.
Weekend anaenda kwao. Nikamtuma Biblia.
Ah, okay, sawa.
Nikamtuma Biblia.
Biblia.
Akaletea Biblia. Sasa ikawa anasoma Biblia kama storybook.
Okay.
Sasa sijui vile ilikuwa inafunguliwa kwanza. Sijui unaanzia pande gani inafunguliwa vipi.
Okay.
Ikawa anasoma kama storybook.
Okay.
Ninasoma sasa ule baba akija kwa gari lazima piga, kuna gari yake piga pip pip tufungue gate.
Utajua amefika.
Hasa ule mdada akisikia titi ficha ficha ndio huyo ndio huyo ndio huyo ficha. Unakuta tunapanda dari tunaweka Kule kwa nini kwa ceiling board.
kwa juu.
Kuna mahali wanaingilia pale.
Panatobolewaga kwa ajili ya mtu kutaka kuingia
Kwa umeme ile. Na itubuki tutaweka pale. Najifanya nimekaa nimetulia. Hivyo hivyo nikapata mtoto wa pili wa kiume. Anaitwa Nurdin, yuko darasa la 6, ndio ule utamuona kwa YouTube.
Okay, sawa.
Nimemweka anajaribu kuhubiri ya Kiswahili kidogo, ingawa Kiswahili kwa namsumbua kidogo.
Amen, atajua.
Yeah.
Okay.
Akasema nataka kuhubiri mama, niko rekodi.
Ah, kuna YouTube yako.
Kwa YouTube yangu yupo utamuona.
Okay, sawa.
Yeah. Anasema mimi naitwa Pastor Jibril, ni Pastor Nurdin.
Pastor Jibril.
Utasikia kuna Pastor Nurdin ambaye ndio huyo utamuona kwa YouTube. Utakuta anasema mimi Pastor Nurdin.
Yes.
Baada ya hapo nikazaa mtoto wa pili. Nikazaa ni watatu ambaye ndio Jibril.
Okay.
Jibril ni Gabriel.
Okay.
Na Jibril nilipojifungua alikuwa ananisumbua, ilikuwa anasumbuka sana.
Okay.
Nikamwambia Mungu nikijifungua mzuri nitamuita Gabriel. Lakini sasa kwa sababu wao ningeita Gabriel
wangekataa.
Wangekataa, nikatumia Jibril juu Jibril ni Gabriel.
Okay, sawa.
Unapata mpaka hapo. Sasa nikiwa na ile mtoto wangu wa tatu huyo ambaye anaitwa Jibrili, akiwa kama miaka 2 na sasa akanishika na Biblia.
Yeah.
Alinishika vipi? Kule juu stairs.
Yeah.
Sasa alikuwa anashuka polepole, mimi simuoni.
Okay.
Yule mbaba anakuja polepole ananyata nyata hivi. Na mimi sasa sijui ndo nimenogewa Biblia wakati ule.
Okay.
Sasa niko busy niko hivi. Sasa sikumsikia siku nini. Kumbe alipoona nimeshika Biblia akarudi juu akaenda akachukua ile kisu za Masai zile.
Okay.
Kwa Kisomali tunaita tori.
Tori.
Tori, yani Pande mbili yote Vinakata.
Vinakata. Okay.
Ndo hata sisi tunachinjianga mbuzi.
Ni marefu yale.
Yeah, tunachinjia mbuzi. Kuna tori na kuna kile inaitwa safe.
Okay.
Ambayo sasa zile za Wamasai ya kutoa ile nini ya ganda lake ile. Sasa mimi sikumuona, kumbe alipoona akarudi juu. Akaenda akachukua ile kisu. Nikamkuta mimi baba hapa.
Okay.
Yaani akili yote ilikuwa kwa Biblia, sikusikia hata vile alikuwa anakuja.
Biblia.
Nilipomkuta hapa nimeshukia tu miguu, yani kama vile naona miguu hapo kwa mwangalia hivi, nikakuta anafanya kisu. Sasa ile kufanya mguu hivi ndo akanipiga hapa sasa. Ndo nilikuwa nimekuonesha hiyo alama.
Okay, yeah, niliona pale. Kwa alikuwa akate kweli. Alikuwa amelenga sehemu gani ya mwanzo?
Alikuwa analenga hapa, lakini sasa mimi nikainua Ile mguu sasa na kitu ilikuwa inaenda hivi sasa, ile kufanya ile mguu ni Mungu tu akafanya ika na kuna nyingine hapa pia.
mguu. Okay. Sasa nataka huyu au
Kuingiza kisu, ile kisu ikaingia katikati ya mfupa pale sasa. Kwa sababu huku ninakuanga shapu alafu hapo kuna kwa kinyembamba hivi. Iliingia kama hivi sasa.
Okay.
Damu ikatoka. Tena alipofanya kudunga hivi tena akaifanya hivi, ndio unaona hiyo mstari imekaa hivi sasa.
Okay.
Nikalia na maumivu. Biblia akachukua akaenda akaichoma.
Okay.
Nikaanza tu kulia na maumivu na kaniambia itaoza hapo.
Okay.
Lakini watoto wangu utawafanya Wakristo kama wewe, shetani kafiri. Wakaenda akaita kaka zangu, mashangazi zangu. Kuambia sasa huyu mtoto mimi namfanyaje huyu? Huyu Ifra namfanyaje? Sasa wanasema huwa hakuna faida.
Nani anasema?
Kaka zangu na mashangazi.
Wanasema huwa.
Wanasema huwa kafiri huyu. Ukiwa kafiri unaenda mbinguni.
Peponi.
Tunaenda peponi.
Okay.
Basi ikawa sasa mguu huku si feel chochote ya kwamba imekufa ganzi. Ni kama hii huku na huku haina connection. Ikawa sasa hata iwezi, yani imekaa hivi tu. Wakaniletea wheelchair, wakaniambia wheelchair utakaa kwa hiyo wheelchair mpaka ukufie kwa hiyo wheelchair. Maisha yako yote itakuwa ni wheelchair. Hakuna cha hospitali, hakuna cha nini.
Au kupeleka hospitali.
Hakuna cha hospitali yani.
Okay.
Damu inavuja tu. Watoto wangu wanalia hapo akiniona wale, walikuwa pia ni wadogo wadogo.
Okay.
Hamna namna. Wewe msichana wa kazi anisukume na nini paka hapo chooni. Nijisaidie tu nitoke kwa hivi nikae tu pale chooni kwa sababu ilikuwa ni choo ya kukalia. Nikitoka nikimaliza nirudishe kwa baiskeli mwambie kuja nivute. Maisha ilikuwa hayo rafiki yangu.
Okay.
Wenye wanakufanyia hivyo familia yako, ndugu zako, shangazi yako. Ambao hujui umewakosea nini. Sijui kwa sababu sijatukana mtu nadhani hapo.
Yeah, hujatukana mtu.
Umeelewa paka hapo. Ikawa kwa muda hapo kama miezi kadhaa ikaanza kuingiza funza
pale kwenye kidonda.
Pale kwenye kidonda.
Okay.
Nikamwambia Mungu, sasa hapa hii sasa sitaoza, nitakatwa mguu.
Okay.
Nikaanza kulia, kuomba, kuomba Mungu niokoe tu. Sasa nikaanza kusema Mungu niokoe nisiwe kiwete.
Okay.
Ya kwamba nitafanya juu na chini toraki hapa na nitakutumikia milele.
Amen.
Hiyo ndio ilikuwa neno langu.
Okay.
Siku moja baba akaamka tu nafikiri Mungu ndiye alimgusa. Nakupeleka hospitali. Lakini ukijaribu kusema ni mimi nitakukata shingo.
Yaani wale watu wengine wasijue kama niende amekupeleka
hospitali. Yani kimpeleka hospitali daktari akaniuliza labda imekuwaje hivi, imekuwa nini, nisiseme yeye.
Kwa sababu sheria itamnani kidogo.
Yeah.
Okay.
Nisijaribu. Basi akanipeleka, wakati ananipeleka hospitali akapitia ATM.
Okay.
Kutoa hela nipeleke wapi? Hospitali. Kuingia kule ATM amesahau pin.
Okay.
Akarudi amekaa kwa kiti hivi kwenye gari yake. Sijui pin ilikuwa nini. Sijui tuende nyumbani kwanza nikumbuke pin ilikuwaje. Nikamwambia Mungu wangu huyu akirudi hata nileta tena hospitali.
Okay.
Mungu nioneshe hiyo namba.
Okay.
Nilikuwa naomba tu kimoyo moyo, Mungu akaniletea namba zake. Na hajawahi niambia mimi namba yake.
Okay.
Nikamwambia ama ilikuwa namba hii? Shetani wewe mchawi, ulijuaje?
Akakuta mchawi.
Akaniita mchawi. Sijui mchawi nilifanya saa ngapi ndo nimekaa hapo.
Okay.
Akaenda kweli akaweka. Akatoa hela. Akanipeleka hospitali.
Okay.
Ikatolewa vile ikasafishwa mpaka ule daktari akasema ingekaa kama miezi mingine miwili hii mguu ni kukatwa tu. Kwa sababu kuanza kuikula kule ile.
Yeah.
Ikawa sasa nimekatwa manyama huku pajani nikajazilishwa kuku.
Okay.
Nikashonewa, nikashonwa, nikarudishwa nyumbani. Ikawa sasa naenda for dressing kuangaliwa. Lakini sasa mguu ikawa sasa ni mguu ya matatizo mpaka leo.
Okay.
Huwa maumivu inakuja kuanzia huku, yani miguu yote hivi. Saa nyingine kama inakufa ganzi.
Okay.
Inauma wakati wa baridi inauma, saa nyingine naenda shida kutembea, yani mpaka sasa inaniletea shida tu.
Okay.
Sasa baada ya hapo ikawa sasa wanachemsha maji kama ile ya kuchemshia kuku utoe ngozi.
Unapotaka kuandaa kuku kwa ajili ya kumpika.
Yeah. Ile maji imechemka ile. Wanaanza kunimwagia kwa miguu. Nafikiri nilikuonesha hiyo maana.
Wanakumwagia ili kwa nini?
Wana miguu.
Ni kwa nini?
Yaani nisikufe, yani niwe kiwete tu niwe hivi ili nisipate time ya labda akili ya kutoroka, natoroka wapi nikiwa kiwete, nitaanzia wapi?
Okay.
Maisha nitaanzia, itabidi tu kae hapo.
Huyo ni mume wako.
Na mandugu pia wanasema wewe fanya hivi wanataka, sisi hatuna shida na wewe.
Okay.
Bora wewe kafiri atuondokee tu, anatuaibisha familia, anatuaibisha jamii na Uislamu kwa jumla.
Okay.
Tangu lini Muislamu akawa Mkristo? Huyu ametoa maneno wapi? Muelewa mpaka hapo?
Yeah.
Baada ya hapo ikawa sasa ndio matosi ya maji moto. Na mimi sasa nikaendelea nikamtuma.
Sasa ulikuwa unababuka sana mpaka hizo alama.
Ninababuka sasa mpaka hata ndani. Mshipa za ndani ikawa kama inaenda kuiva. Na yani kwa yani hata kuja kutembea niseme ni Mungu tu.
Okay.
Ilikuwa yani siwezi kutembea. Ilikuwa siwezi kutembea kabisa.
Okay.
Kwa sababu ilikuwa natoka nyama hivi. Nyama yani hivi, natoa hivi. Naona nyama inajikata tu yenyewe.
Okay.
Siwezi kusema ni daktari kweli kwa uwezo wake ama kwa uwezo wake, kwa uwezo wa Mungu kwa vile ilivyokuwa. Ambaye hata ukiangalia unasema hii mguu hapana kusha ni kukatwa tu. Nilikuwa ananiweka pale kwa mguu yote miwili.
Okay.
Basi nikaenda nikatuma tena ule msichana Biblia kwa sababu Biblia ilikuwa imechomwa.
Okay.
Nikaendelea tu mimi na yule Joyce Meyer huyo wa Marekani.
Wa Marekani vipindi kufuatilia.
Kufuatilia vipindi vyangu na viangalia. Jumapili ikifika kuna kama hayuko nyumbani pale naangalia vile makanisa pale za TV pale. Naomba na wao, nafanya nao nini.
Okay.
Basi baada ya muda pale sasa wakaanza kuniambia sasa wewe utawacha hizi vitu ama huachi?
Okay.
Wakawa sasa kuja kikao. Familia, mandugu, wajomba, sijui majamii, sijui watu wakaja pale mashehe, sijui nini.
Yeah.
Wewe utakufa wewe.
Wanakuja kukushawishi.
Utakufa, wacha na hii mambo wewe. Paka tu msichana wa kazi ananionea huruma, ananiambia jamani nakuonea huruma. Acha tu, acha tu jamani. Acha hata Mungu anakuona umemkubali tu, lakini wacha naye tu. Hata ukikufa Mungu atajua umemkubali yeye.
Okay,
Utaumia, utakufa. Baka msichana analia wa kazi.
Okay.
Lakini wewe ananionea huruma. Naambia mtoto utakufa jamani. Nikamwambia sifi na siwachi. Yeye anakuwa na ujasiri fulani kwa sababu yeye ananitendea, naona huyu yuko na pamoja na mimi siogopi.
Okay.